Sababu shida ni nyingi, shida ni nyingi hapa Isiolo, na mtoto asipolala mzuri hatasaidia mzuri. Na kitu moja ningependa kuambia wazazi, last time tulifanya hii ya mattress, tukaambiwa watoto walinyang'anywa mattress, wazazi wakachukua mattress. Tafadhali, hii ni ya watoto, wacheni watoto walale mzuri. Although najua ni ngumu baba na mama wanalala kwa gondoro, lakini mtoto ako na mattress. Lakini tafadhali hii tuachieni watoto.
Asanteni sana. Try our level best to study hard for our country and also for our county of Isiolo. So, on behalf of the Catholic Diocese of Isiolo, Bwana Mwenda, we are really grateful for this sacrifice and may God continue blessing the endeavors that you have. Na tutampigia makofi, si ndio? Children here in Isiolo, as you can see, many of them really are very happy today to receive their mattresses and also their school kit so that it can help them, especially as they continue growing. As you know, we are in a ASAL area, that is arid and semi-arid area, which really needs a lot of support. And in the terms of the church, we are in a missionary, we call it a missionary area, missionary diocese, where we rely a lot from help from donors all over the world. So we are really grateful that these our donors all the way from Canada have thought in Kenya, but especially also here in Isiolo, to come and bring this wonderful donation. May God bless you and really count always on our prayer. Continue doing good, because the good that you do to the little ones, it is the good that is always God always appreciates it.
In fact, we feel very much secured and we are very happy because our children now can also feel human. So, for the donors who have just come to join us and assist our children, we thank you so much and we ask God to bless you abundantly.
Mattresses, buckets, and the different types of clothing for them to enjoy in their school. We want to take this opportunity to thank the Sleeping Children Foundation of Canada and his team and Mwenda Thuranira for this Mambo Fresh Foundation, which has been always been keen in helping the children across this county. Not only this activity, there have been a lot of activities supported by this foundation, and we want to thank all the well-wishers who have actually supported this activity all the way from Canada, and especially the Sleeping Children Foundation. It's very encouraging to see friends from all over the seas coming to help our children in northern Kenya.
Shule zetu zote, wale watoto mnaona hapa ni wale wako chini kabisa kwa mambo mengi, kwa mapato na kwa kila kitu. Kufikiria watoto kama hao ni kuguza moyo wa Mungu, na wakati mtu ameguza moyo wa Mungu, Mungu wetu wa mbinguni anakumbuka mtu kama huyo. Kwa hivyo nawaomba wale wako hapa na walimu wetu wote wa Isiolo County tuweze kushikilia huyu Mwenda na foundation yake kwa sababu ya kuonyesha ya kwamba ako na moyo wa utu. Let me say this is the way to go. If this country will stay somewhere and say we have people who have the heart of the most vulnerable in the community.
From Canada, I'm here with Sleeping Children Around the World, and we have come to bring bed kits, including a sleeping mattress and other things for the wonderful children from Kenya. We love your country and we love your children. Sleeping mattress, mosquito net, blanket, school supplies, some clothing, flip-flop for their shoes, and also some eating utensils and plastic bowls. Those are the majority of the things. It is a $40 donation from Canada that buys the bed kit, but the bed kit is manufactured in Kenya, and we think it is worth much more than $40. We get very good value spending money in Kenya.
Tisho yote kwa sababu watoto, ukienda kwa shule huko chini ukiona watoto wanaenda na nguo nyumbani shule, lakini saa hizi kwa hii Mwenda Foundation Kila mwaka huwa wanakuwa wanafurahia na kuweza kuingia shule kama watoto wengine, waweze kujisikia kama wengine. So sisi tunashukuru sana Mwenda Foundation. Sisi pia tunafanya naye kazi karibu kabisa. Ile kazi anafanya ni mzuri na inaguza wananchi wa Kenya. So wananchi wa Isiolo, kwa hivyo wale ma leaders ambaye wako Isiolo, wale ambaye wako kwa viti na wale wengine, hatujawahi kuona wakiweza kusaidia maskini vile Mwenda ameangalia.
So, ridhiki na vile CDF inatumika, sababu tumeona mifano ingine huko nje, kama huko Kiharu, umeona vile watu wanachapa kazi huko, watoto wanapata lunch free. Ndio hiyo tungependa hiyo program ikuje hapa pia, ndio watoto wetu wapate lunch na school fees pia ikue ni part of, I mean, free things ile government inapatia, ndio watoto wetu waweze kusoma. Sababu kama sio free, ile free education ya Kibaki, saa hii Kenya hatungekuwa mahali tuko. Kila kampuni zile ziko nje zikitafuta wafanyikazi, ikitafuta watu kama wale wa kupigia watu simu, ikitafuta wafanyikazi wanaongea Kizungu, wote wanakuja hapa Kenya. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe na free primary education na probably hata secondary education, na watoto wapate lunch ndio wa focus na masomo. Already tumewaletea mattress, wataweza kulala mzuri. Kwa hivyo wakipata free lunch na free education, hiyo tutaweza kusonga mbele kama jamii.
Madam Frida from Shabani Primary School. I've brought my 30 learners. They have benefited from Mwenda Thuranira Foundation. They have got the mattress. The container itself has the mattress. We have the dish, slippers, and water bottle. We are very grateful. Our learners today are going to sleep. Some of the learners do not get the basic needs. For example, they only get breakfast. Sometimes they rely on the food that they get in school. Now that the FPE food is no more, some are sleeping hungry. They sleep without the supper. If they could at least chip in the Mwenda Foundation, they could help these learners at least to get supper so that at least they could continue with their education. Then we have a learner who is also needy. He came to benefit from the foundation. Unfortunately, the name was not there. So at least if that foundation could go interior of Shambani area, that is Lotiki, that those children from that area could benefit.
Wazazi wetu wanatumia rasilimali vile inapaswa kufanya, hatungekuwa hapa leo tukipeana mattress. Kama kila mtu angekuwa ameinuka kiuchumi, kama hakungekuwa na umaskini umekita mizizi Isiolo, hatungekuwa hapa siku ya leo. Lakini hii ningewasihi, ningewaomba viongozi, tafadhali tusaidieni watu wetu, ndio tuinue watu wetu. Hatuna watu wengine, wana Isiolo ni sisi sisi. Tusipowachunga wataenda wapi? Ridhiki na vile CDF inatumika, sababu tumeona mifano ingine huko nje, kama huko Kiharu, umeona vile watu wanachapa kazi huko, watoto wanapata lunch free. Ndio hiyo tungependa hiyo program ikuje hapa pia, ndio watoto wetu wapate lunch na school fees pia ikue ni part of, I mean, free things ile government inapatia, ndio watoto wetu waweze kusoma. Sababu kama sio free, ile free education ya Kibaki, saa hii Kenya hatungekuwa mahali tuko. Kila kampuni zile ziko nje zikitafuta wafanyikazi, ikitafuta watu kama wale wa kupigia watu simu, ikitafuta wafanyikazi wanaongea Kizungu, wote wanakuja hapa Kenya. Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe na free primary education na probably hata secondary education, na watoto wapate lunch ndio wa focus na masomo.